Klabu ya Mamelodi Sundowns Masandawana kutokea kule South Africa ama Afrika ya Kusini wako mbioni kuinyaka saini ya Feisal Salum Abdallah. Tayari mazungumzo za ndani kabisa inasemekana yamekwisha fanyika, na hii ni tetesi ambayo inavuma yapata kama siku ya tatu hivi sasa hivi, nasi tukaona tukuletee kuja kudiscuss na kujadili hili kwa pamoja na wewe ndugu shabiki mwenzetu, lakini pia mdau mwenzetu wa soka kwa pamoja. Feisal ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye umahiri, wenye akili, lakini pia wenye umri mdogo ambao bado ukitazama zaidi wana muda mrefu wa kuendelea kujipambania kwenye soka lao na kuhakikisha kwamba wanapata mafanikio na kufika mbali zaidi. Ukizungumzia klabu ya Mamelodi Sundowns, ni miongoni mwa klabu na vilabu vyenye pesa zaidi kutokea hapa barani Afrika. Timu ambazo zina ukubwa na zina pesa na zinafahamika zaidi, pasi na kupepesa macho, ukizitaja top tatu bora huwezi kuikosa timu ya Mamelodi Sundowns, ambao unaona Feisal Salum Abdallah pia hii kwake imekuwa ni kama kubwa na ni surprise kubwa hasa kwa kiwanda cha soka cha hapa nyumbani Tanzania. Tasnia nzima hii inaenda kuwa kama rekodi fulani ya kipekee hasa kwa kijana kama Feisal, yani Zanzibar Finest. Feisal Salum Abdallah alikuwa akicheza klabu ya Young Africans na pale ndipo ambapo pameonekana kuweza kumfungulia milango na njia nyingi sana za kuweza kuonekana na virabu vya soka kama Mamelodi Sundowns. Mamelodi haikuanza tu kwa Feisal, bali imeonekana kuwa na matamanio kwa baadhi ya wachezaji wa vilabu vya soka vya hapa nyumbani, hasa kwa timu ya Young Africans. Mchezaji kama Clement Mzize ambaye ameonekana kuja kwa muda kadhaa na kuanza kufanya vizuri kwenye misimu yake aliyokuwa akicheza, kuisaidia timu ya Yanga kuweza kufika mbali zaidi. Hivyo basi Mamelodi pia walionekana kuvutiwa na kipaji kikubwa alichokuwa kikionyesha Mzize, nao pia waliwekeza yapata zaidi ya bilioni 1.2 katika kumpata mchezaji huyu. Lakini hayo yote ni bado tu ni tetesi na hatujasikia taarifa yoyote Yanga kuweza kukubali kumtoa mchezaji wao Clement Mzize ambaye sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa kupewa mishahara mikubwa mikubwa pale klabuni Young Africans.